Ni katika shughuli za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kaunti ya Embu ambako imebainika baadhi ya wanakandarasi hufanya kazi duni.
Thank you, Mheshimiwa.
Akiongea katika mji wa Embu, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alisema wanakandarasi hao hawatavumiliwa kwa kutekeleza miradi duni licha ya kupokea mamilioni ya pesa za umma.
Ingine inaitwa Lower Githegi Water ambayo contractor alifanya kazi akamaliza, lakini kwa mshtuko wa wananchi walifanya kazi mbovu.
Asa alimtaja mwanakandarasi aliyewachia njiani mradi wa maji wa New Githimu na Itabua Muthatari ambao ulitarajiwa kugharimu shilingi milioni 400.
Mradi kama wa New Githimu na Itabua Water, Itabua Muthatari Water ni miradi ambayo imeweza kupewa pesa na serikali, lakini contractor amekuwa kichwa ngumu, amechukua pesa ya serikali lakini hajaweza kupea watu wetu maji.
Mwenyekiti wa mradi wa maji wa Itabua Muthatari, Peter Ireri, alisema ujenzi wa mradi huo ulianza vizuri lakini ukaachwa kabla ya kukamilika.
Contractor ambaye alikuja kwa site akaanzia kuendelea na kazi na mwishowe akatoka. Sisi kama members hatujui ni kwa nini alitoka.
Naye meneja wa chama cha watumiaji wa maji kutoka kwa mradi wa Ngadori Nginda, Geoffrey Munyi, alisema wanapata hasara kubwa kwa kurekebisha mifereji ya maji inayoharibiwa na wanakandarasi wanaojenga barabara.
Kama barabara ya Kangaru Kairuri wameharibu mfereji, imetugharimu kama milioni 50 kutengeneza.
Alitaka Wizara ya Barabara iwafidie kwa hasara wanayopitia ili kuhakikisha wanaendelea kupata huduma hizo kwa serikali.
Aulize kama ni waziri wa infrastructure vile tunaweza rudishiwa pesa ndio tuweze kueneza maji mahali pengine.
Ripoti ya Undugu TV, jina langu ni Eunice Cheruiyot.